Somo ambalo liko hewani, toka katika maisha ya shimo la uharibifu. Maisha ya shimo la uharibifu ni maisha yasiyo na matarajio, ni maisha ya kubahatisha, ni maisha ya aibu, ni maisha ya kilio, ni maisha yanayokufanya uishi maisha usiyoyapenda na kadhalika na kadhalika. Shimo la uharibifu siku zote udongo wake huwa na utelezi. Maana yake kila unachowaza chema cha kukutoa katika kilio, hauwezi kutoka katika kilio. Mipango mizuri uliyokuwa nayo ya kutoka katika shimo la uharibifu huwa inapotea. Kila unachofanya haupati matokeo makubwa, kwa sababu ni shimo la utelezi. Fursa za kufanikiwa kwako unaweza ukaziona, lakini huwezi kuzichukua kwa sababu kuna utelezi. Utapoteza muda mwingi sana kwenye maisha, utateseka sana. Somo letu, toka katika shimo la uharibifu. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema hivi: nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Kwa hiyo wewe ambao uko katika shimo la uharibifu, uwe na uhakika iko njia ya kutoka katika shimo la uharibifu. Iko njia ya kutoka katika kilio. Iko njia ya kutoka katika taabu. Iko njia. Ipo njia. Tunga Zaburi anatuambia nalimgoja Bwana. Anazungumzia mahusiano kati yako na Mungu. Yeye peke yake anaweza kukutoa. Yeye peke yake anaweza kukuvusha. Lakini siri iko katika kumgoja Bwana. Iko katika kusubiri, kuwa na subira. Anasema akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Hata wewe Mungu atakutoa, atakuvusha. Cha muhimu, toka katika maisha ya shimo la uharibifu. Tuangalie hatua tatu za kutoka katika shimo la uharibifu. Mimi sijui uko katika shimo gani, lakini hatua hizi zitakusaidia kutoka katika shimo la uharibifu. Hatua ya kwanza, kutambua aina ya maisha unayoishi sio unayotakiwa kuishi kwa muktadha wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, kutambua. Mungu anasubiri maamuzi yako ili akusaidie kutoka mahali ulipo. Kwa hiyo Mungu anasubiri maamuzi. Fanya maamuzi. Usipojua maisha ya shimo la uharibifu sio fungu lako, huwezi kuwa na kiu ya kutaka mabadiliko. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mabadiliko. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutambua kwamba hapa ninapoishi sio aina ya maisha ninatakiwa kuishi.
Ndipo kiu ya kutaka mabadiliko inapoanzia, na ndipo unapoanza kufanya maamuzi ya kutaka mabadiliko. Danieli mtumishi wa Mungu, baada ya kutambua muda wa kuishi maisha ya kitumwa Babeli umeisha, akaanza mkakati na wenzake wa kutoka utumwani. Kwa hiyo wakafanya maamuzi ya kukataa maisha ya shimo la uharibifu. Na kwa sababu walifanya maamuzi baada ya kutambua, na Mungu akawasaidia kuwapa hekima na maarifa ya kutoka katika shimo la uharibifu. Kwa hiyo huwezi kutoka katika shimo la uharibifu kama hujafikia mahali kutambua aina ya maisha ninayoishi sio ninayotakiwa kuishi. Kwa lugha nyingine, uyaone yale maisha unayotakiwa kuishi, uyaone. Ukishayaona unakuwa na kiu ya kuyafikia. Sasa ile kiu ndio inayotengeneza maamuzi ambayo itakupa sasa usikivu, na ndipo Mungu sasa anakuja kukusaidia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni muhimu sana ya kutoka katika shimo la uharibifu. Hatua ya pili ni kukubali kuwa uko katika shimo la uharibifu kwa sababu ulikataa hekima ya Mungu, ulikataa uongozi wa Mungu, ulikataa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watu ambao Mungu alikuinulia katika maisha yako. Huo ni mtaji wa pili wa kukusaidia kutoka katika shimo la uharibifu. Kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Kwa hiyo hatua ya pili ni kukubali kuwa uko katika shimo la uharibifu kwa sababu hizo. Hii itakusaidia moyo wako kuwa na unyenyekevu, moyo wako kuwa na utii. Mahali ulipo sio mapenzi ya Mungu. Mahali ulipo ni kwa sababu ya wewe kutotaka kumsikiliza Mungu, kusikiliza sauti ya Mungu kwa watu ambao Mungu alikuinulia kwenye maisha yako, ukadharau, ukawaangalia watu badala ya kusikiliza sauti, ukaingia mahali pagumu kwenye maisha. Kwa hiyo unapotambua hiyo hali, ni jambo jepesi sana Roho Mtakatifu kukuonyesha kwa nini uko hapo ulipo na wapi ulitakiwa kuwepo. Hii ni hatua muhimu sana ya kuelekea kutoka katika shimo la uharibifu. Kutubu ni kuelewa kwa nini upo hapo ulipo. Kutubu ni kuelewa mahali unapotakiwa kuwa. Kutubu ni kuelewa ili ufike unapotakiwa kufika, unahitaji msaada wa Mungu. Ndio kutubu. Kutubu ni kukubali kuwa umemkosea Mungu sana. Ni kukubali kuwa umemkosea Mungu kwa kutokuheshimu sauti ambazo Mungu aliziweka ndani ya watu wake ili wakusemeshe wewe upate kufanikiwa. Mungu anaweza kumtumia mume wako, Mungu anaweza kumtumia mke wako. Mungu anaweza kutumia watoto. Mungu anaweza kutumia marafiki. Mungu anaweza kutumia watu ambao wewe unawadharau. Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Kwa hiyo muhimu ni kusikiliza na kutii. Lakini wewe ulidharau. Kwa hiyo kutubu ni kutambua hapo ulipo hauko kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya wewe kutokumsikiliza Mungu, kutokuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo umeingia mahali pagumu kwenye maisha. Kwa hiyo hatua hii ya pili itakusaidia kukubali. Kutubu kwa lugha nyingine ni kukubali kubadilika kifikra, kubadilika kiimani na kuanza hatua za mabadiliko. Ni kugeuka. Kuna ndugu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake. Yeye alipita mahali pagumu sana kwenye safari ya maisha yake. Huyu ndugu baada ya kutambua hizi kanuni, ndipo Mungu alipomfunulia siri ya kwamba anatakiwa kuishi maisha ya siku ya saba. Siku ya saba Mungu alistarehe. Ndiyo maisha tuliyoitiwa. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo 2:2, Biblia inasema hivi: siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Siku hiyo ya saba Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi siku sita. Siku ya saba akapumzika. Na wewe unatakiwa ufanye kazi siku sita, siku ya saba upumzike. Unatakiwa uishi maisha ya siku ya saba. Kwa lugha nyepesi, Mungu alikuwa anazungumza na huyu mtu kwamba lazima ufikie mahali katika maisha yako, siku sita zile unazofanya kazi, maanake unatengeneza mirija au mifumo tofauti tofauti ya kukuingizia pato ili kufikishe siku ya saba. Siku ya saba maana yake ni siku ya kupumzika. Hata usipokwenda kazini, vyanzo vya mapato vinakuongezea hela. Huyu ndugu alikuwa na chanzo kimoja tu cha fedha, kikakatika, akaingia kwenye mateso makubwa sana. Sasa Mungu anamfundisha siku zile sita alifanya kazi. Hata leo Mungu ukimwangalia unaona anafanya kazi, lakini kwa kweli alishaandaa mifumo ambayo inaoperate. Mungu aliumba mara moja tu papai, lakini mpaka kesho tunakula papai. Mungu aliumba mara moja tu nanasi, mpaka kesho tunakula nanasi. Kwa hiyo huyu ndugu alibadilika kifikra, alibadilika kiimani. Kwa hiyo akaingia katika siku ya saba katika maisha yake. Na wewe unapokubali kutubu, unapokubali kubadilika kimtazamo, unapokubali kubadilika kifikra, manake mawazo yako yataanza kubadilika. Namna unavyoona vitu na namna unavyotafsiri vitu vitaanza kubadilika. Utavokuwa na waangalia watu, utaanza kuangalia kwa namna tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa uvipokei, sasa utavipokea. Kuna watu ambao ulikuwa wasikilizi, sasa utaanza kuwasikiliza.
Na kuchambua kipi cha kuchukua na kipi sio cha kuchukua. Kuna mahali ulikuwa unakwenda, lakini sasa hutaweza kwenda tena kwa sababu mtazamo wako umebadilika. Mabadiliko yametokea katika maisha yako, na hapo utaanza kuona unatoka katika shimo la uharibifu. Hatua ya tatu ya kutoka katika shimo la uharibifu ni kuwa tayari kupigana vita vya kiuchumi na vya kiimani. Maisha ni mapambano. Kutoka katika shimo la uharibifu ni vita kubwa sana. Adui yako ataendelea kuweka utelezi kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kupigana. Upigane kweli kweli, kiuchumi na kiimani. Kile kitabu cha Kutoka 10:9, Biblia inasema hivi: Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haya ni maneno ya kivita. Sisi tutakwenda, hatutakwenda patupu, hatutatumika bure, tutatoka na mali mengi. Na wewe vivyo hivyo kwenye maisha yako, hapo ulipo usikubali kutoka patupu, usikubali. Kuna vitu Mungu atafanya pale unapoamua kupigana vita vya kiuchumi. Usikubali kutoka patupu. Pambana, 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 pambana. Ndivyo Musa alivyokuwa anazungumza na Farao. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 10:26, Biblia inasema hivi: ng'ombe wetu ni lazima pia tuwachukue, wala hakuna hata ukwato mmoja utakaobaki nyuma, kwa sababu kutoka katika mifugo yetu wenyewe tutamtumikia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, wala sisi hatujui ni mnyama yupi tunayemtolea Mungu ibada, sadaka ibada, mpaka tutakapofika huko. Kwa hiyo Mungu anataka utoke katika shimo la uharibifu, uwe tayari kwa ajili ya mapambano ya kiuchumi. Hapana kuwa mnyonge, hapana kuinama. Lugha yako iwe ni lugha ya mamlaka, kwamba wewe una nguvu, wewe una uwezo wa kutoka mahali ulipo. Utavuka. Usiogope, usifadhaike, pambana utoke katika shimo la uharibifu. Na Mungu alikuwa anasubiri wana wa Israeli wafikie mahali hapo pa kumwambia Farao, sisi tutakwenda, wala hatutatoka patupu, tutatoka na mali. Na Mungu akawasaidia, na Mungu akawapigania. Uchaguzi ni wako. Shimo la uharibifu lipo, lakini sio fungu lako. Amua kutoka katika shimo la uharibifu. Na mimi nakuombea kwa Mungu utoke katika shimo la uharibifu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.